Endelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Kiapo cha utiifu na uadilifu. Kiapo hiki kinaapwa chini ya kanuni ya 47, kanuni ndogo ya 3 na ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2024, tangazo la serikali namba 574 ya mwaka 2024. Kila mtu ataenda kwa hapa sehemu yake. Tamko limekamilika na sasa mnaweza mkasaini kwenye ile sehemu.
Sana na kuwapongeza sana kwa kuchaguliwa kwenu kuwa wenyeviti wa mitaa pamoja na wajumbe wa mitaa katika maeneo yetu. Sasa leo sina cha ziada zaidi ya kuwapongeza, niwatakie kila la heri katika majukumu yenu. Sasa tumemaliza kiapo na imani kwamba kesho kazi itaanza na itaendelea. Sasa nisiseme mengi, tumepanga siku yetu kwa ajili ya kuelekezana machache. Kwa hiyo niwatakie kila la heri katika majukumu yenu hayo mapya ambayo mmeaminiwa na wananchi, mkatekeleze kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Asanteni sana na hongereni sana. Asante.
Jina langu naitwa Lazarus Anosise Mwakiposa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya, kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni. Ushindi nilipokea vizuri na nilipata kura nyingi kuanzia kura za maoni mpaka uchaguzi mkuu wa serikali ya mtaa, na kwenye mtaa wangu kulikuwa na amani kubwa, uchaguzi ulifanyika vizuri, wala hakuna malalamiko. Kwa hiyo wananchi wamenirudisha tena kuwatumikia. Waliona kazi niliyoifanya miaka 5 iliyopita, sasa wamenirudisha nimalizie vile viporo. Kati ya vitu nilivyoahidi, niahidi vitu 21, mpaka sasa nimetimiza vitu 18. Kwa vitu vitatu ambavyo ni barabara mbili, barabara kwenda Boko Magereza na barabara ya maendeleo, zote zinahitaji kiwango cha lami. Kwa hiyo mwenyekiti najua hana fedha ya kujenga lami, lakini nakwenda kuitia msukumo kwenye serikali kuu ili waweze kutuwekea kiwango cha lami. Kuna vitu vingine kama shule ambayo nataka kujenga English medium, shule ya Dovya. Tumepata eneo la kujenga shule, tumepata eneo la kujenga zahanati. Kwa hiyo naiomba serikali, naomba serikali tuweze kumalizia haya yote, shule, zahanati, maana wamama wengi wanajifungulia, wengine barabarani, wengine wanaenda mbali kama kule kituo cha afya Bunju. Kwa hiyo na sisi tunahitaji zahanati na eneo lipo ambalo limepimwa lina hati kabisa. Lakini pia muhimu ni shule ambayo watoto wanakwenda kusoma mtaa mwingine, wanakosokosa gongo na magari pamoja na kuvuka mto. Tunahitaji shule ya Dovya English Medium. Kwa hiyo mambo hayo ndo nakwenda kumalizia, maana nilianza kutafuta viwanja vikapatikana, sasa tunataka kujenga, na wananchi bado wana imani na mimi kuwawakilisha katika maendeleo.
Niwapongeze wananchi wa mtaa wa Pakacha kwa kunichagua kura nyingi sana ambazo nilipata kura 2625 za mimi kupitia Chama cha Mapinduzi, na mgombea mwenzangu wa chama cha UPDP naye wamempa kura 425, naye si haba zimepata linamtosha. Lakini napenda kuambia wananchi katika shukrani zangu za kunichagua, Yako mambo nitayafanya katika mtaa wetu kupitia kwangu, serikali pamoja na kushirikiana na wao wananchi wa mtaa wangu wa Pakacha. Kwenye mazungumzo ya kampeni niliwaambia nina mambo matano ambayo kwenye mtaa wa Pakacha nitafanya. La kwanza ni kuimarisha ulinzi na usalama kwenye eneo langu la mtaa. Hakuna jambo muhimu popote ulinzi na usalama. Mtaa wangu wa Pakacha una vyanzo vingi vya mapato, kuna vituo cha afya, kuna bar, kuna gesti, kuna mahoteli. Kwa hiyo lazima ulinzi na usalama uwe vizuri. Kwa hiyo nitaimarisha kikosi cha ulinzi shirikishi, watapata mafunzo jinsi ya kushawishi, kukamata na kuzuia, lakini watapata sare na watapangiwa muda ambao wa kufanya kazi wakati wa usiku. Lakini kuboresha hili la ulinzi, tutakuwa na road block. Tutakuwa na zuio la barabara kuanzia saa 7 usiku, unakuja Tandale kufuata nini? Wakati saa 7 natakiwa mtu pumzike. Kwa hiyo hiyo tutaifanya kwa ridhaa ya wananchi wa mtaa wa Pakacha kuimarisha ulinzi na usalama. Lakini vile vile la pili, kutakuwa na mambo ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii Tandale mtaani kwangu kuna watu wana matatizo, wana watoto yatima, wale wenye mazingira magumu. Kupitia serikali yangu na wajumbe wangu na wananchi, nitatoa watoto watano kila mwaka kupeleka kwenye vyuo mbalimbali mafunzo bure. Yaani watapata mafunzo bure kwenye ushonaji, upishi na kadhalika kupitia serikali yangu ya mtaa. Wako wadau watatoa ufadhili ule, watasomeshwa.
Samaga Musa Kidai ni mjumbe serikali ya mtaa Kijitonyama. Kutokana na ushindi ambao tumeupata kwa kishindo, na waahidi wananchi tutashirikiana nao katika kutatua migogoro ambayo inazunguka jamii yetu pamoja na kushirikiana na mwenyekiti.
KM Online TV.